Na mtazamaji wa MWANDANDILA TV Channel, uhali gani popote pale ulipo, natumai buheri na uko poa sana. Weekend yako imekuwa fresh sana na bila shaka ni weekend ya Juni 29, 2024. Time hii hapa nimebahatika kuweza kuwa na mkurugenzi na mmiliki wa Mbeya Bright Stars Daycare, ama mmiliki wa kituo cha malezi watoto mchana kutoka Iwambi, lakini pia ni katibu umoja wa wamiliki wa daycare mkoa wa Mbeya. Juma lililopita tulikuwa naye hapa na tulijadili mambo mengi sana. Leo hii tumemwalika kuja kuzungumzia swala zima la kituo chake yeye binafsi. Kwa huyu mwanamama unayemwona hapa, huyu ni CEO, ni mkurugenzi huyu hapa unamuona. Kwa wakati wowote ile pesa ipo hapa. Dada, habari ya wakati huu?
Salama.
Umeshaini, naona unavyopendeza hivi. Ongeza ule mwanya onyesha kidogo kule. Habari ya wakati huu?
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Mungu ni mwema.
Watazamaji wetu MWANDANDILA TV wanatazama kwa uzuri kabisa. Kwani nataka tufahamu, mimi nimekutambulisha kama Mbeya Bright Stars Daycare. Pengine sio wewe mkurugenzi labda.
Ni kweli kabisa. Mimi ninaitwa Mwalimu Salome Isaac, ndiye mkurugenzi wa Mbeya Bright Stars.
Wow. Mbeya Bright Stars, mtu anayekuwa anatamani kuweza kufahamu kwa upana, aone kuna utofauti gani na vituo vingine ambavyo amezoea kuviona jiji la Mbeya labda na mikoa mingine.
Kwa kweli Mbeya Bright Stars ni kituo cha malezi ya watoto wadogo mchana kinachozingatia sheria, kanuni na taratibu zote za uendeshaji. Ndio maana kituo chetu tumekisajili, tunaendesha kwa kuzingatia, sisi kama wamiliki tunaajiri walimu wenye sifa za malezi ya watoto wadogo, lakini pia tunahakikisha mazingira ni salama na rafiki kwa mtoto. Vile vile tunazingatia upande wa ulinzi na usalama. Kila jambo tunalolifanya tunalihakikisha linamlenga mtoto. Kuanzia kwenye miundombinu yetu, tunahakikisha ni miundombinu rafiki kwa ajili ya kumfikia huyu mtoto wa aina zote. Awe mwenye ulemavu awe mtoto wa kawaida, basi anakuwa na mazingira ya rafiki ya kujifunza na kusomea. Hata kwa watoto wadogo tuna utaratibu mzuri sana. Tuna walezi wazuri, wana sifa, wanashinda na watoto, wamejaa upendo uliokisiri. Kwa hiyo ukileta mtoto katika kituo chetu, amini atakuwa salama, maana hata eneo lilivyo tumehakikisha lina ulinzi mzuri, uzio wa kutosha. Bado tumeweka, kwa sababu teknolojia inakuwa, na sisi kama Mbeya Bright Stars tukaona tuende nao sambamba. Kituo chetu kina ulinzi mzuri, CCTV kamera zimefungwa kila kona. Kwa hiyo mzazi akitaka kujihakikishia mtoto wake yuko salama, basi tunakuwa na footage zile za CCTV kamera kuonesha mambo ni salama.
Wow.
Asante.
Safi kabisa. Kwa hiyo mna security pale, mna CCTV kama, yani kabla sijaingia pale unaniona.
Iko vizuri kabisa. Kabisa.
Aha. Pengine umezungumzia swala moja la kutokubagua wenye ulemavu.
Ndio, ndio. Ndio.
Inawezekana ninyi hamwabagui au walimu wao hawabagui, lakini watoto wao kwa wao, kwa sababu ya mazingira wanakotoka, namna walivyolelewa, kuna namna ya kubaguana ama kumuona mwingine si bora kuliko yeye. Wewe kama mkurugenzi, kabla ulijenga vipi misingi kuona kwamba hili jambo halipo katika shule yako, na hata walimu pia kuonesha, wanawekea msisitizo kupigia chapuo hilo jambo kutokuwepo?
Kwa kweli katika swala hili la elimu jumuishi, sisi kama Mbeya Bright Stars, cha kwanza tunapoajiri mwalimu au mlezi, tunahakikisha anaielewa na kuitambua vizuri elimu maalum ni nini, elimu jumuishi ni nini, ili pindi anapokutana na huyu mtoto basi awe anauelewa zaidi ya kumsaidia na kumhudumia huyu mtoto anapokuwa katika kituo chetu. Lakini upande wa watoto, kwa kweli tunapowapokea watoto wanatoka katika familia tofauti tofauti, lakini tunapowaweka kama familia moja ya Mbeya Bright Stars, Tunahakikisha watoto hawa tunawekea utamaduni mzuri wa kupendana, kusaidiana, kujaliana na kuhudumiana kwa ukaribu. Kwa hiyo hata unapokuwa na mtoto mwenye mahitaji maalum na huyu mtoto mzima, kwa sababu tunawaweka kwa pamoja, basi ule upendo unaanza kujengeka ndani yao. Kwa hiyo inapotokea swala la huyu mtoto anapokutana hata na mtoto mwingine sehemu nyingine ana changamoto hiyo, basi inakuwa sio kitu kipya kwake, anaweza akamuelewa, akamsaidia na akaishi naye vizuri. Kwa hiyo kuanzia huku chini tunajifunza, tunawafundisha watoto kuweza kuchangamana, wasibaguane na waishi pamoja kama familia moja na ni taifa moja la Mungu.
Huyo ndio mkurugenzi anaitwa Salome Isaac ambaye ni mmiliki wa kituo hicho cha Mbeya Bright Stars Daycare. Tupatie mawasiliano yako, kuna watazamaji wetu wanatamani kupiga simu moja kwa moja, isipite chenga chenga.
Okay. Ili mtu yeyote ambaye atahitaji kuwasiliana na ofisi ya Mbeya Bright Stars, basi usisite, namba hii ninayoitoa unaweza ukapiga, ukatuma message, lakini pia ukatucheki kwa WhatsApp. Namba yetu ni 07677311.
Lakini pia nimebahatika niko na mkuu ambaye anasimamia kituo hicho. Yule alikuwa ni mkurugenzi ambaye ameweza kumsikia mtazamaji wetu, na huyu ni mkuu anaitwa Yusuf. Nikutambulisha, unajitambulisha mwenyewe. Mimi tayari nimekutambulisha. Tupe majina yako kamili sasa wewe mwenyewe.
Okay, kwa jina naitwa Yusufu Green Msanganzila.
Yeye mwenyewe akiamua.
Green Msanganzila.
Yusufu Green Msanganzila, karibu sana MWANDANDILA TV, lakini pia Radio Baraka.
Mfano kama ningekuwa si mwalimu siwezi kuwa mkuu wa shule.
Asante sana.
Tunatamani kufahamu namna ambavyo mnaendesha kituo chenu kwa mtoto mwingine yuko nyumbani muda huu anatutazama na mzazi anatamani kumleta kwenye kituo chenu.
Yaani naielewa kwa sababu ni mwalimu. Kama sio mwalimu ningekuwa ni mwanasiasa.
Taratibu ukoje? Karibu.
Taratibu katika kituo chetu tunapomleta mtoto tuna fomu ambayo inaelekeza kila kitu kwenye kituo. Ile fomu tunaichukua kwa shilingi 10,000. Ile fomu imeelekeza kila kitu ambacho unatakiwa ufanye kwa mtoto unapomleta shuleni.
Naam. Aha. Na pengine na usafiri pia ambao ni kwa ajili ya watoto.
Ya, sisi tuna usafiri, lakini pia kwa watoto wanaotoka jirani huwa wanakuja moja kwa moja shuleni. Lakini tuna usafiri ambao unatoka moja kwa moja shuleni, tunakufikishia mtoto moja kwa moja mlangoni unapoishi wewe.
Kwa mfano jiji la Mbeya lina miji iliyotawanyika tawanyika. Isanga kule, Ilemi, Juhudi, VETA, Itua, Isyesye kule, labda Yela huku kote watoto wana uhakika wa kufikishwa?
Ya, kila sehemu tunafika, ili mradi tu tupe location ambako unapatikana.
Naam.
Sisi tunafika popote pale.
Ulinzi wa mtoto awapo shuleni kwako sasa, wewe kama mkuu, ni kwa asilimia ngapi?
Ulinzi kwa mtoto naweza nikasema ni kwa asilimia zote. Kama alivyoongea mkurugenzi kwamba kituo chetu kwanza kimezungukwa na fence ambayo mtoto akiwa ndani ya kituo aweza akashuhudia kitu chochote kinachoendelea nje.
Aha.
Lakini pia tuna huduma ya CCTV camera. Hiyo huduma ya CCTV camera inatusaidia sisi kuweza kumonitor vitu vyote vinavyoendelea pale kituoni.
Aha. Kwa hiyo anayetutazama muda huu awe na uhakika mtoto wake akija pale, swala la kuongea lugha ya Kiingereza fasaha, Kiswahili fasaha ni uhakika.
Haswa kila kitu yani kipo kwenye mstari wake.
Asante sana. Mnachukua watoto kuanzia umri gani hadi?
Tunachukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1 mpaka miaka 5.
Mtazamaji wa MWANDANDILA TV, Mbeya Bright Stars Daycare wanachukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1 hadi miaka 5. Kwa hiyo ni uhakika wakati tutupatie mawasiliano.
Kwa mawasiliano yangu au ya namba inayopatikana pale kituoni ni 0755 73 92 42.
Nirudie tena.
0755 73 92 42. Nyote mnakaribishwa Mbeya Bright Stars. Mlete mwanao apate malezi bora na changamshi. Asante sana.
Na wewe tumia fursa hiyo, na kama unavyoweza kuona hawajaja wao wenyewe ili kukudhihirishia, wana 7 7 kwa Kiingereza.
Eleza jina lake ni Eliudi 7, Eliudi 7 Abraham. Mtu wa mazingira. Mazingira yanachangia vipi ukuaji wa mtoto katika swala zima la malezi bora?
Yeah. Kwenye ujifunzaji watoto wanatakiwa wanajifunza kulingana na mazingira. Kinyume na vinasaba vya kuzaliwa navyo, mazingira ni sehemu mojawapo ambayo itachangia makuzi na malezi ya mtoto. Ukiwa na mazingira rafiki ambayo yamejengwa kumsaidia mtoto huyu kukua, tunategemea kwamba huyu mtoto atakuwa vizuri. Kwa hiyo mazingira kwa namna moja au nyingine ndio kitu kinacho facilitate tendo zima la ujifunzaji.
Mfano wa mazingira hayo kwa mtu ambaye hafahamu kabisa, kuishi Tanzania au kuishi ndani ya nyumba au kuishi mji fulani hakusababishi ndio kufanya mtu akajua mazingira. Mfano wa hayo mazingira unayoyasema mtaaluma ni yapi, Bwana Eliud?
Kwenye mazingira, kwenye upande wa ujifunzaji nazungumzia uwepo wa vifaa vya michezo, nazungumzia vifaa miundombinu ya ujifunzaji, nikizungumzia madarasa ambayo yanatakiwa yahusishe elimu jumuishi ambayo itahusisha watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu pia.
Okay.
Pia napozungumzia mazingira nazungumzia swala zima la afya za watoto, wapi watalala, wapi wataenda kujisaidia haja ndogo na kubwa, wapi wataenda kupumzika. Hilo ni swala zima la mazingira ambalo nazungumzia.
Aha. Kwa hivyo mazingira yana play part eneo kubwa sana katika jamii yetu, na pengine wewe kama mtaaluma umeshawahi kumbana na katika shule yenu huko au kituo chenu hicho Mbeya Bright Stars kwamba kuna watoto ambao wamekuja wana shida ya ulemavu kutokubaguliwa darasani na wanafunzi wengine?
Yeah. Shukrani ziwaendee walezi wanaopatikana Mbeya Bright Star. Unajua kabisa wamelelewa katika mazingira makubwa na wana taaluma kubwa. Wameweka watoto wao waishi kwenye elimu jumuishi. Ubaguzi kwa watoto wenye ulemavu haupo kabisa. Na ningependa kumhakikishia ndugu mzazi kwamba ukiwa Mbeya Bright Stars, masuala ya ubaguzi kwa watoto wenye ulemavu hakuna kabisa.
Aha. Aha. Tukumbushe majina yako kwa mara nyingine.
Majina yangu naitwa Eliudi 7 Abraham.
Huyu anaitwa Eliudi 7 Abraham ambaye ni mtaaluma wa mazingira kutoka Mbeya Bright Star Daycare. Nikukumbushe tu mtazamaji wa MWANDANDILA TV, wakati wowote usiache, mpeleke mtoto wako kule akajipatie elimu bora kabisa, na elimu hii itaweza kumsaidia wakati wote. Sasa nikupatie mawasiliano yao ni 0767 73 11 07, 0767 73 11 07, lakini pia ni 0755 73 92 42, 0755 73 92 42. Sehemu yoyote ile unaletewa mwanao au mtoto anakuja kuchukuliwa kuja Bright. Nikamilisha na mwanadada hapa, naona alikuwa na kijiseti nywele, ni kawaida ya wanawake hii, wala sikupe hofu mtazamaji. Habari ya wakati huu?
Sawa.
Faida ya watazamaji wa MWANDANDILA TV, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Deborah Isaac kutokea Mbeya Bright Stars, ni madam wa Mbeya Bright Stars.
Aha, ni madam pale. Pengine kwa mtu ambaye hafahamu kabisa kuhusu Mbeya Bright Star, ungetaka kumfafanulia kinagaubaga afahamu, ungemwambia jambo gani kubwa linalopatikana pale?
Kwanza Mbeya Bright Stars ni shule nzuri, tunatoa huduma bora ikiwemo huduma ya CCTV kamera kama ulinzi, tuna ulinzi toshelezi. Pia tunatoa lishe bora ambayo itamfaa mwanao kukua vizuri kiakili na kimwili. Pia tuna walezi waliobobea katika swala zima la watoto, ambapo tukizungumzia ni walimu wazuri katika swala zima la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Alright. Sasa na pengine labda tudokeze kidogo kwamba si wengi ambao wamekuwa wakiweka kipaumbele swala la lishe bora kwa mtoto. Wewe kama madam na ni mtaalamu wa mambo hayo na unahitaji kuweza kumwandaa mtoto Kuwa bora kuanzia utashi wa kufikiri, kiafya. Ungemshauri nini mzazi huyo?
Cha kwanza inabidi ampatie mwanaye lishe bora. Lishe bora ni chakula ambacho kitamfanya mtoto wake kukua vizuri kiakili, kimwili. Pia lishe bora kama tunavyojua, lishe bora ina virutubisho. Virutubisho hivyo ni kama protini, carbohydrate, vitamini na kadhalika. Hivyo vitamfanya mtoto kukua vizuri kiafya na pamoja kiakili vizuri.
Aha. Waalike watu watatu hapo ambao wanakutazama muda huu kupitia MWANDANDILA TV.
Tunawakaribisha Mbeya Bright Stars ambayo inapatikana Mbeya, kata ya Iwambi, mtaa wa Lumbila. Mbeya Bright Stars ni shule nzuri kwa mwanao, ambapo tunatoa malezi bora kwa mwanao, tuna ulinzi wa kutosha, tunatoa lishe bora kwa mwanao. Pia ningependa niwakaribishe zaidi, karibuni, karibuni Mbeya Bright Stars.
Asante. Nakushukuru sana. Mtazamaji wetu, tafadhali usiache wakati wote kutazama MWANDANDILA TV Channel, MWANDANDILA TV Channel, the hope ever changing world. Endelea kuenjoy.
Hapo tayari.
Mtazamaji, nilikuahidi ya kwamba nitakuja kuzungumza na moja ya watendaji kazi wa Mbeya Bright Stars Daycare, na ni dada nani huyo?
Doris, Mwalimu Doris Alfred.
Doris?
Alfred.
Huyu ni Doris Alfred. Wewe ni mtu wa Singida, mtu wa kanda ya wapi kule kule? Arachuga.
Kaskazini.
Kaskazini.
Yeah.
Naam, karibu sana watazamaji wetu wa MWANDANDILA TV, wanatamani kufahamu pale katika kituo hiki wewe upo kama nani pa?
Mimi katika kituo hichi nipo kama mwalimu wa michezo.
Mwalimu wa michezo.
Ndiyo, pale kituoni kwetu tuna michezo mbalimbali ambayo inaweza kumfanya mtoto wako ajisikie huru anapokuwa katika swala zima la ujifunzaji.
Okay.
Kuna mabembeo mbalimbali, pia tuna michezo mbalimbali ambayo mtoto anaweza akavutiwa kabisa anapokuwa katika kituo chetu. Ndio.
Kwani kwa faida ya mtazamaji wa MWANDANDILA TV anatamani kufahamu kwamba kuna umuhimu gani wa michezo katika swala zima la malezi na makuzi ya mtoto?
Ndio. Swala zima la malezi na makuzi ya mtoto kwenye swala zima la michezo, michezo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu kwanza mojawapo. Pia inamjengea mtoto uelewa katika akili yake. Unapokuwa kwenye swala la michezo, inamtengenezea mtoto mazingira ambayo anafurahia kile kitendo katika kujifunza zaidi.
Okay. Inamjengea uwezo. Pengine michezo kwa sehemu inaweza ikafanya ubongo wa mtoto kuchangamka na kufanya vizuri katika masomo hata darasani.
Ndiyo. Yaani michezo ni uchangamshi mkubwa sana kwa sababu mtoto anawezekana katika mazingira mengine alikuwa amekuwa bored. Baada ya kumpeleka kwenye michezo anafurahia kile kitendo ambacho anakifanya katika kucheza au kuimba au kupiga ngoma. Kile kitendo kinamfanya mtoto kwanza kujenga uchangamshi kabisa. Ndio.
Binafsi yako, Doris Alfred,
Ndio. Yeah.
mahusiano yako wewe mzazi, wewe ni kama mlezi sasa, mzazi, mwanafunzi huyo pamoja na mkurugenzi wako yakoje?
Mahusiano ni mazuri sana. Mahusiano ni mazuri kwa sababu tunakuwa na ushirikiano baina ya mtoto, mlezi na mkurugenzi wetu.
Aha.
Ndio.
Kituo chenu hiki Mbeya Bright Stars kinapatikana wapi hapa jiji la Mbeya?
Kituo chetu cha Mbeya Bright Stars kinapatikana mkoa wa Mbeya, kata ya Iwambi, mtaa wa Lumbila, karibu na shule ya msingi ya Iyunga.
Alright. Haya, ni umbali wa muda mfupi sana ukifika stendi ya Iyunga unashuka Lumbila.
Ndio.
Zamani walikuwa wanasema makaburini huku chini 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 huku ndiko iliko Mbeya Bright Stars, kama mnavyoweza kuiona daycare hii.
Ndio, ndio. Bright Stars. Yeah.
Namba zao ni hizi hapa, tutakupatia. Wamesema hapa verify care. Wakati wote unaweza kufanya hivyo. Pengine tunapohitimisha mazungumzo yetu, kipi ungeweza kuwaambia watazamaji wetu katika kuweza kuwakaribisha na kipi wajivunie watakapowaleta watoto wao?
Moja kwa moja nitaenda kusema kwamba karibuni Mbeya Bright Star. Mjipatie huduma zilizo bora ambazo zitamfanya mtoto wako ajisikie yuko vizuri anapokuwa kwenye swala zima la ujifunzaji Na pia kwenye swala zima tuna mazingira mazuri, tuna sehemu nzuri za michezo, tuna sehemu nzuri za kupumzika, pia unapata huduma ya usafiri mpaka mlangoni kwako. Karibu Mbeya Bright Stars, umpatie mtoto malezi yaliyo bora.
Asante sana nakushukuru.